Ujue nje wanawapiga risasi hao.
Eh, yani kuwawinda kwake.
Yeah. Yaani kumkamata anapiga risasi kwa sababu wao wana breed nyingine ambazo zinasumbua sana.
Hi.
Huyu akiwa mkubwa tunaweza tukamuuza hadi 170,000. Bei zake ziko vizuri, zinaweza zikakusaidia in case kama una shida, kwa sababu kama mfugo unaweza ukauza kwa 300,000, 350,000 kwa pea.
Karibu katika makala zetu za kilimo na ufugaji, na leo tuko tena na ndugu yetu Godfrey.
Ndio.
Kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na bata bukini, Mirad na wengineo, na safari hii tunazungumzia kuhusiana na bata mzinga.
Na Merad, ya.
Kama unavyowaona, tuweze kujua ni namna gani ambavyo wewe una uwezo wa kufuga bata mzinga na wakakuletea faida nzuri. Tuzungumzie kuhusiana na bata mzinga kwa siku hii ya leo.
Ndio.
Hawa ni bata ghali, lakini pia ni bata ambao wana faida kubwa kwa mtu ambaye akiamua kufuga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Cha kwanza ni kwa nini umeamua kufuga aina hii ya bata, kwa maana ya bata mzinga, lakini pia faida zake na hasara pia kwa wale watu ambao wanahitaji kufahamu.
Nilipenda kuwafuga hawa kwa msingi mmoja tu, kibiashara ni wako vizuri, kwamba bei zake ziko vizuri, zinaweza zikakusaidia in case kama una shida, kwa sababu kama mfugo unaweza ukauza kwa 300,000, 350,000 kwa pea, ni faida kubwa sana katika familia. Unajua hiyo hela inaweza ikasaidia mambo mengi, lakini pia hata kwenye mboga pia ujue kwamba huyu mara nyingi anakuwa mkubwa sana, ni almost mara kuku anaweza akaingia mara 4 au mara 5 kwa huyu, si umeona?
Yeah, huyu.
Kwa hiyo manake kifamilia pia kwenye swala la msosi ni mfugo mzuri sana, umeona. Lakini changamoto tunazopatwa katika ufugaji wa hawa jamaa, ujue kwamba hawa wana mfumo wa kuku, kwa hiyo magonjwa yote yanayopatwa kuku wanapatwa na hawa, na wako very weak.
Oh.
Kwa hiyo ukikosea kidogo, hata akiwa mkubwa hivyo anakufa, umeona?
Eh.
Kwa hiyo inakuwa ni hasara kubwa. Just imagine umenunua pea 300,000, umefika nyumbani amekutana na ugonjwa anakufa, manake umepoteza 300,000 within yani dakika kadhaa tu tayari
Yeah, mtaji wako umeenda.
umeenda.
Bwana, hapa ni VETA Mbeya, Tanzania, ambapo huyu ni Godfrey Sanga.
Ndio.
Yeye ni mfanyabiashara lakini pia mfugaji mwenye umri mdogo kabisa ambaye amejikita katika masuala ya ufugaji wa mifugo mbalimbali.
Ndio.
Tumezungumzia na tukiwaangalia pia ni kweli wanaonekana kama kuku, lakini inakuwaje wamekuwa ni bata? Yaani kuna ile dhana najiuliza kwamba kwa sababu hawana chochote kinachohusiana na bata ukiwaangalia.
Kwa nini waitwe bata? Hawana kila kitu, kila kitu, yaani kila kitu hawana, kwa sababu bata ili awe bata manake angekuwa ni yuko vizuri sana kwenye maji, anapenda kunywa maji, anapenda kuogelea, hana mguu ambao umeachana una vidole, umeona?
Yeah. Oh, vidole, yeah.
Ana mdomo, asingekuwa na mdomo wa hivyo, angekuwa na mdomo ambao unachukua chakula, huo ni mdomo wa kudonoa. Kwa hiyo yani kiukweli tukiingia deep sana tunaweza tukasema bata huyu hakutakiwa kuitwa bata mzinga.
Hey, ibidi aitwe kuku mzinga.
Alitakiwa aitwe kuku mzinga kwa sababu kwenye bata hayupo, hana features hata moja ambayo inaweza ikamfanya aonekane kama bata.
Bata mmoja kama huyu akiwa amekomaa unamuuza kwa kiasi gani?
Ndio. Ndio. Akiwa peke yake. Sasa inategemeana na season. Kuna season zingine huyu akiwa mkubwa tunaweza tukamuuza hadi 170,000. Lakini mara nyingi huwa tunawauza 150,000 kwa ajili ya ile fairness. Umeona, unafanya fair ili mtu aweze kuafford.
Yeah.
Lakini pia watu wengi waga tunawauzia kama vifaranga. Vifaranga vinakuwa kidogo at least ni cheaper. Umeona? Kwa sababu ukimuuzia mtu kifaranga ambacho kinaweza kujitegemea 75,000, anaona ni sawa kuliko achukue mmoja mkubwa. Kwa hiyo kule anachukua wawili, kwa maana yake unampa dume na jike.
Na utagaji wao upoje hawa? Wanataga kama kuku au wanataga vipi?
Wako kama kuku, ila uatamiaji ndo wanatofautiana, kwa sababu wao wanaenda hadi almost siku kuanzia 29 mpaka hapo 30, na inategemeana na alivyoanza kuatamia.
Mm. Mm.
Wenyewe wanaenda siku nyingi kidogo kuliko kuku.
Mm.
Siku nyingi kidogo kuliko kuku.
Oh.
Ndio.
Kwa yule mtu ambaye anahitaji kufuga bata mzinga hivi sasa, tunamwambia afuate principles zipi ambazo umesema ni kama kuku.
Yeah.
Ni principles zipi hasa kwa yule mtu ambaye hata zile za kuku hazijui?
Kwanza awe na mabanda masafi. Pili, awe mzuri kwenye swala la kufuatilia chanjo. Chanjo ni kitu cha muhimu hata kwa kuku, kwa bata, kwa nani, kwa sababu chanjo ndo zinatusaidia kidogo.
Mm.
Saizi kumekuwa na magonjwa mengi. Unajua kitu kikishakuwa commercial, magonjwa yanakuwa ni mengi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo manake tunahitaji chanjo, tunahitaji vitamins, tunahitaji kila kitu, kwa sababu hawa inabidi kuna kipindi wa motivate, wawekee maji uchanganye na vitamins, maji uchanganye na OTC ambayo inaweza ikawasaidia kutaga, kupata motivation ya kutaga na nini na vitu kama hivyo. Ni vitu hivyo tu akiviweza kuvifuatilia, ambapo huo ushauri anaweza akaupata mzuri zaidi kwa bwana mifugo.
Mm. Mm.
Pale tu anapoenda kununua chanjo na nini, wanaweza wakampa tu kwamba bana, baada ya muda fulani wape hii, baada ya muda fulani, kwa sababu usiwafuge sana kama kisasa, kama kuku wa kisasa, hapana.
Tusogee tu.
Hapana, ni
Usikaze sana kwenye ufugaji.
yani usiwafuge kama kuku wa kisasa. Of course kuna vile tu vitu ambavyo ni basic lazima mtu uvifanye, umeona. From there wamwachie Mungu na watakuwa tu vizuri.
Hawa jamani wababe sana. Unahisi ni kwa nini hawa wanakuwaga wababe sana? Yaani hata binadamu ambaye hamuwezi anataka kwenda
Nahisi ni kwa sababu wanajiamini kutokana na maumbile yao.
body.
Kwa sababu wanahisi kwamba wao ni wakubwa.
Wanaweza kufanya chochote.
Yeah, kwa sababu ujue nje wanawapiga risasi hao. Yeah.
Yaani kuwawinda kwake.
Yaani kumkamata anapiga risasi kwa sababu wao wana breed nyingine ambazo zinasumbua sana.
Hi.
Yaani anakuwa aggressive kupitiliza.
Kuwa mkorofi.
Kwa hiyo manake, na mara nyingi madume wanapokuwa wamepea kupitiliza wanakuwa aggressive sana.
Kama yule uliyemtoa yule, tuliokuja mara mwisho tuliomkuta yule alikuwa mkorofi sana yule.
Yule yule mweupe, yule alikuwa mkorofi sana yule, na ndo maana tulimtoa. Kwa maana hiyo mtu ambaye alienda kumchukua alimchukua purposefully kwa ajili ya kumla, hakumchukua kwa ajili ya kufuga.
Yeah. Aha, hakutaka kufuga.
Ya, alitaka, alikuwa na familia, alikuwa na shughuli, kwa hiyo alikuwa wanahitaji.
Ulimtoa kwa bei ya kawaida tu.
Alilipa hela nzuri.
Yeah.
Ya, alilipa hela nzuri. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kwa ajili yetu, alikuwa na shughuli yake, kwa hiyo alikuwa ameomba kwa ajili ya.
Hiyo itakuwa ilikuwa shughuli expensive sana hiyo.
Ni kweli.
Yeah. Kuna lolote lile ambalo ungependa kumwambia yule ambaye anatutazama hivi sasa, lakini pia kwa mawasiliano kwa mtu ambaye anahitaji hawa bata kwa sasa hivi aweze kuwasiliana na wewe ili ajue anawapataje?
Ndio. Mimi anaweza akanicheki kwa namba za simu 0684 78 68 22. Kwa majina naitwa Godfrey, au anaweza akanicheki kupitia Instagram naitwa Most Farmers. Ukiingia tu pale utaiona akaunti yetu ina kila kitu, utaona kuna tumeposti kila kitu. Kwa maana yake ataona variety ya hawa bata mzinga, ataona variety ya Mallard, ataona variety ya Rouen, ataona variety ya Bukini, atakutana na kuku, atakutana na, kwa sababu kuku tunao wengi na pia na wenyewe tunawauza.
Mm. Mm.
Ya, lakini kitu ambacho naweza nika motivate, asishindwe kujaribu, kwa sababu hivi vitu vinawezekana.
Yeah.
As long as una kaeneo ambako unaweza ukadress vizuri, fuga, everything is possible.
Mm. Ukiwa na eneo la kutosha, fuga.
Ya, sio liwe la kutosha sana, liwe ambalo unaweza ukalidress vizuri wa mifugo yako wakapata nafasi, lakini pia wakapata chakula.
Mm. Aha. Bwana, huyu ni Godfrey Sanga. Yeye si tu mfugaji, si tu mfanyabiashara, lakini pia ni mtu ambaye au kijana ambaye amethubutu Kuingia katika swala zima la ufugaji wa mifugo ya aina mbalimbali. Yeye anafuga mifugo mingi, kuku, bata wa aina mbalimbali, mbuzi na vitu vingine.
Ndio.
Sungura pia,
Ya, kuna sungura pia.
Wito ni mmoja tu, kama kijana, kama vijana tujikite katika masuala ya kilimo. Kilimo kinalipa, lakini pia ufugaji tujikite huko. Ufugaji unalipa. Kama ndugu yetu hapa hakutaka kubweteka kama wengine. Unajua vijana wanakuwa mabisho sana. Ni kwamba nawaza mimi nikaishi na bata, the way wanapiga piga maji vile, hapana. Kwa hiyo mimi niseme shukrani sana Bwana Godfrey.
Shukrani pia.
Tutaendelea pia kuwasiliana kwa ajili ya vipindi vingine, naamini watu watakuwa wanajifunza vingi kupitia Shamba Hub.
Ya. Wanajifunza ya watakutana na tutaandaa video nyingi, watapata elimu ya kutosha.
Naam. Namba ni ile ile, lakini pia Instagram ni kama alivyosema, ni hivyo hivyo.
Ya, ni
Ukipiga hiyo namba unampata moja kwa moja Godfrey.
ndio.
Kama unahitaji bata wa aina mbalimbali, kama unahitaji kuku, kama unahitaji sungura, mbuzi, ng'ombe na vitu vingine, unapiga namba hiyo.
Ndio.
Lakini pia kwa biashara nyingi unaweza kupiga pia namba hiyo mkazungumza mengi zaidi.
Yeah. Ndio.
Mimi naitwa Sauti Biego, tulikuwa hapa VETA Mbeya, Tanzania kwa ajili ya kuzungumza na ndugu yetu Godfrey, mfugaji wa bata mzinga, bata ghali kabisa.
Ndio.
Nikusii endelea kuwa nasi, lakini pia tufuatilie katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, X kwa maana ya Twitter, lakini pia YouTube. Subscribe katika chaneli yetu Shamba Hub TZ na kisha utajifunza kupitia makala zetu mbalimbali. Asante sana bwana, shukrani sana mzee.
Shukrani bro.
Shukrani.